Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya, oh haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya, oh haleluya, haleluya na Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo. Bwana Yesu Kristo asifiwe mpendwa. Shalom, shalom. Na kusalimu katika pendo la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Siku ya leo ni siku kuu, siku maalumu ambao Mungu amependezwa ya kwamba niweze kuonekana kwenye mlima huu, kuweza kuleta mahitaji ya walio wengi, kuweza kuwaombea, kuweza kuwachukulia mahitaji yao kama vile kuhani wa Mungu. Nami kama vile kuhani wa Mungu nimekuja kwenye mlima huu nikibeba mahitaji ya walio wengi, wanamemba wa Yesu Kristo Anaweza Yote Ministries ambao tunashirikiana nao katika huduma hii. Leo imependezwa nipande kwenye mlima huu ili niweze kuweza kuleta mahitaji yenu mbele za Mungu. Na mbele hatuja kwenda katika kipindi cha maombi, ningependelea kuwapatia message ambayo Mungu amenipatia. Napendelea nikupatie ujumbe maalum, ujumbe special ambao Mungu ameleta kwako leo. Na ndio maana nahitaji unifuatilie kwa faida kubwa, utege sikio lako uweze kusikia ujumbe ambao Mungu ameuleta. Mungu ameleta ujumbe huu kwa wewe ambaye unayevunjika moyo. Ujumbe ambao Mungu ameleta ni kwako wewe ambaye unaishi manunguniko, unaona ya kwamba imekwisha, umefika mwisho, hakuna tena tumaini, mambo yote yameharibika, uchumi umeharibika, ndoa imeharibika, buzazi bumefungwa, kazi imekwisha. Nimeleta ujumbe kwa ajili yako. Kuna tumaini katika jina la Yesu Kristo. Kuna tumaini katika hayo unayopitia. Bado haijakuwa mwisho. Usivunjike moyo mahali ulipo, usivunjike moyo, usikate tamaa. Kinachohitaji ni kitu gani? Kinachohitaji ni kwamba wewe kupambana, kupiga vita. Kinachohitaji ni kwamba wewe kusimama kiume, kupambana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Methali sura yake ya 8 na mstari wake wa 17. Mungu anasema hivi, ninawapenda wale wanipendao na wale watakaonitafuta kwa bidii wataniona. Wakati unapo muda ambao unaishi, muda wa matatizo na magumu, kinachohitaji wewe ni kwenda kumtafuta Bwana, kumtafuta Bwana. Mungu wetu akusaidie sana. Kinachohitaji kwako ni nini? Umtafute Bwana. Manunguniko haitakufalia kitu, haitakuongezea kitu. Kukata tamaa haitakuongezea kitu. Kurudi nyuma haitakuongezea kitu. Kinachohitaji ni nini? Ni kupanda kwenye mlima, ni kumkimbilia Bwana wa mabwana ambaye kwake hakuna jambo lisilowezekana. Kuambia kwamba kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Yote yanawezekana kwa Mungu. Yote yeye ana uwezo wa kugeuza kila kitu. Wale wote ambao wanaishi maisha ya kumtegemea Mungu, wale wote ambao wameishi maisha ya kumlilia Mungu kwenye magoti, historia ya maisha yao iliweza kubadilika. Ndio maana anasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii. Kinachohitaji ni nini? Bidii. Piga mwendo, kaza mwendo, kaza mabuti, mtafute Bwana. Acha kulia, acha manunguniko, acha kuomboleza. Wewe ukianza kuomboleza, ukianza kunungunika, ukianza kukata tamaa, shetani atakucheka. Kinachohitaji wewe ni kusimama. Anasema kwa bidii, watakao nitafuta kwa bidii. Ukimtafuta Bwana kwa bidii, sherti ataonekana.
Yeye Bwana Mungu wetu anataka wale wanaomtafuta kwa bidii, wale ambao wanakaza kabisa vibwebwe, wanafunga vibwebwe, wanamtafuta Bwana. Hata tatizo likuwe je, hata shida unaona kwamba imekuwa je, jinsi umejikuta hapo, wewe anza kumtafuta Bwana. Hakuna yule aliyeishi maisha ya magoti ya kumtafuta Bwana, hakuna yule aliyeishi maisha ya maombi Mungu akamwacha. Kuishi maisha ya magoti inafanya mbingu inatikisika na mambo yanabadilika. Wale walioishi maisha ya kumtafuta Bwana, historia ya maisha yao ilibadilika. Wale walioona matendo makubwa ya Mungu ni wale walioishi maisha ya kumtafuta Bwana katika maisha yao yote. Unaweza kuwa uko Mkristo, ndio uko Mkristo hapo, unaingia kanisani, unatoa sadaka, unaingia ibadani, unafanya mambo yote, unaimba kwaya, unahubiri, lakini shetani hatataka wewe uishi maisha ya maombi. Shetani atakupiganisha vita, maana anajua kuna siri kubwa kwa wale wanaoishi maisha ya maombi, wale ambao wanamtegemea Bwana, wale wanamtafuta Bwana kwa bidii. Anajua kuna siri kubwa, kuna mambo ambayo haiko ya kawaida inatendekaka wakati mtu anamwendea Bwana. Maana alisema, njooni nyote mnaosumbuka, mnaolemewa na kusumbuka na matatizo yenu, njooni kwangu nipate kuwapumzisha. Pumziko lako, kuweza mzigo wako ili uweze kuutua chini, ni wewe kumwendea Bwana kwa magoti, kumlilia Mungu, kumuomba. Omba, omba, acha kukata tamaa, acha kurudi nyuma, piga magoti, mlilie Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu akusaidie sana. Hata hauna nafasi pa kuomba, ingia ndani ya nyumba yako, piga magoti, omba, mlilie Mungu. Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 33 na mstari wake wa 3, anasema kwamba muniite nami nitawaitikia, nitawafanyizia mambo makubwa magumu mazito yale msiyoyaweza. Ati atafanya mambo makubwa yale unaona kwamba hapa nimefika mwisho, hapa hakuna tena tumaini, hapa hakuna tena jinsi ya kufanya. Anasema nitawafanyizia, ati muniite nami nitawaitikia. Akusema kwamba unungunike, ufadhaike, ukate tamaa, usononeke. Hapana, lakini anasema uniite nyinyi ambao mnaona kwamba mmefika mwisho, bado kuna tumaini. Mungu wetu akusaidie sana, bado kuna tumaini. Wewe anza kumwita Mungu, anza vipindi vya magoti kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya uchumi wako, omba kwa ajili ya kazi, omba kwa ajili ya habari ya kulipa kodi ya nyumba, omba. Matatizo ni mengi unayoyapitia. Kinachohitaji ni wewe kujizila kwa Bwana, kujiachilia kwa Bwana. Unapokujiachilia kwa Bwana, Mungu atakusaidia, maana yeye ndiye ngome na kimbilio la wale wote wanaoonewa. Ukimkimbilia kwako, alisema ya kwamba sitawaacha wala sitawapungukia, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Mungu hatakuacha ikiwa unaishi maisha matakatifu, unaishi utakatifu pamoja na maombi, Mungu atakuacha. Mungu akusaidie, Mungu akutendee mema mahali pote mlipo. Leo nimekuja mlimani hapa kuja kukusaidia kwa maombi. Kwa hiyo hitaji lako tunaliombea ili Mungu akukute, Mungu akuone, Mungu abadilishe historia ya maisha yako, Mungu abadilishe historia ya ndoa yako, Mungu abadilishe mambo katika maisha yako, mambo yaende sawa sawa. Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Mjina la Yesu Kristo, Mungu akubariki sana. Amen. Tumefika wakati wa maombi. Ninakuomba mahali pote ulipo unayenisikiliza na unayenifuatilia kwa muda huu. Ni muda wa maombi, ni muda mkuu sana, ni muda wa kuongea na Mungu, ni muda wa kuzungumza na Mungu, sio muda wa kufanya mchezo, hapana. Wengi wanapokea kupitia TV, kupitia YouTube, kupitia vifaa vyote vile vya social media, wanapokea na mahitaji yao inajibiwa. Kwa hiyo ninakuomba mahali ulipo upige magoti ili tuweze kuomba pamoja. Wewe unayekuwa tasa, unatafuta uzazi, tia mkono wako kwenye tumbo lako.
Na mwingine yeyote anayekuwa anahitaji lolote lile apige magoti ili tuweze kuomba pamoja. Naamini maombi ya dakika 2, maombi ya dakika 1 inaweza kugeuza historia ya maisha yako ya miaka na miaka. Kwa hiyo ninakuomba ujungamanishe tu kwa muda mfupi huu ili Mungu aweze kukutembelea, ili neema ya Bwana iweze kukulokalize mahali pote ulipo. Maana Mungu wetu hana frontier, Mungu wetu hana boda, damu yake inanena mema nafasi zote zile. Kwa hiyo acha tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama kwenye mlima huu. Bwana Yesu ulisema ya kwamba tuonapo chukizo la uharibifu limesimama mahali ambapo alistahili kusimama, walio Yudea wakimbilie mlimani. Nami siku ya leo umeruhusu Bwana miguu yangu ionekane kwenye mlima huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yule Yesu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, yule ambaye kwa yeye chote kilifanyika, kile hakikufanyika kwa yeye kilifanyika. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuja mbele zako kwa ndugu huyu mahali pote alipo, ona mzigo anao, ona tatizo analo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, naamuru solution ipatikane kwa ajili ya maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako mahali ulipo, pokea muujiza wako mahali ulipo, pokea muujiza wako mahali ulipo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nasimama mahali hapa nikihitaji neema yako Bwana, imuone ndugu huyu, imuone baba huyu, imuone mama huyu, imuone kijana huyu, imuone familia hii, ona familia hii kwa jina la Yesu Kristo. Acha jambo lifanyike, kitu kipya kifanyike sasa, jambo jipya lifanyike kwa ajili yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tembea, tembea, tembea ndani ya nyumba hii, tembea mahali pote alipo, tembea, geuza mambo, pindua, pindua, pindua. Nguvu za kupindua zitembee sasa, nguvu za kupindua zitembee sasa, nguvu za kupindua zitembee sasa, nguvu za kubadilisha zitembee sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwezo wa kubadilisha utembee kwa jina la Yesu Kristo. Naona neema sasa inatembea, naona uwezo sasa unatembea, naona nguvu zinatembea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nasimama mbele zako, nainama mbele zako Bwana kwa ajili ya wandugu hawa ambao wametuma mahitaji yao hapa Bwana, na waleta kwako kwenye mlima huu. Acha yatendeke, acha mambo makubwa yaonekane. Mungu uliyeniita katika huduma hii, Mungu unipatia huduma hii takatifu Bwana, nahitaji onekane kwa ajili ya wandugu hawa mahali pote walipo Bwana. Acha kitu kipya kifanyike, mabadiliko yafanyike kwa jina la Yesu Kristo. Neema itembee Bwana, neema ya kupokea majibu itembee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Pokea neema yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mambo yabadilike Bwana. Yenye yalikuwa yanafufuka, yenye yalikuwa yanafungwa, yenye yalizikwa muda mrefu, acha yafufuke sasa. Nguvu za kufufuka, nguvu za kufufuka, acha zifufuke sasa. Acha mambo yafufuke sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu Kristo. Nashukuru Bwana, maana wewe ni Mungu mwema. Umetuambia tutakapokuita Bwana yatatendeka na yatafanyika. Acha mambo mapya yafanyike leo kwa ajili ya huyu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, nashukuru maana imefanyika hivyo. Mjina la Yesu Kristo, sema nami amen, amen, amen.